Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tena katika kipindi hichi cha Chomoza ya Clouds TV ambapo tunaendelea kujifunza na kuendelea kutafakari maneno ya Mungu na maombi. Wewe ambaye kipekee Mungu amekupa kibali na neema cha kusogea tena siku hii ya leo kwa ajili ya kufuatilia ibada hii fupi. Naomba muda wako mchache sana niweze kukupeleka katika maandiko matakatifu na tuangalie ni maneno gani ya msingi ambayo Mungu anatamani kutuambia katika msimu huu, katika majira haya ambamo tunahitaji faraja ya Mungu, tunahitaji sehemu ambayo mioyo yetu itapokea kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, nimekuja na kitu kinachosema na tuvuke ng'ambo. Ni habari ambayo ipo katika Biblia na nilitamani nikushirikishe habari hii na ni kwa nini tuvuke ng'ambo. Katika kile kitabu cha Marko sura ya 4 ule mstari wa 35 ana maneno anayoongea pale, anasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Na neno ambalo natamani nilitumie hapa, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ninajua kabisa katika majira haya ni kuna watu wanavuka, ni kuna watu wanapitishwa mahali ambapo wanapelekwa katika ng'ambo nyingine. Unajua hata afya yako inapoyumba, hata afya inapobadilika, kile ni kipindi ambacho lazima upitie hali ya tofauti kimaisha. Inawezekana unaweza ukaambiwa usile vyakula fulani, unawezekana unaweza ukaambiwa usipende kuishi tena kama ulivyokuwa unaishi. Ni gharama ya mabadiliko inayokuja katika maisha, na hiyo mabadiliko mimi naita kuvuka. Nami nakuombea katika ibada ya leo, Mungu akakuvushe sawa sawa na agizo lake. Unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, kuna mtu mmoja ambaye anavuka. Mwanzo sura 31 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka ule wa 21. Hapa kuna kitu ambacho Mungu anakileta kwa ajili yako. Anaongea kwa habari ya mtu mmoja anayeitwa Yakobo na Labani. Hawa ni watu ambao Biblia inawataja walikaa pamoja kwa muda fulani, lakini ilifika kipindi Yakobo ilimlazimu kuondoka katika maisha ya Labani. Lakini si kitu cha kawaida sana, ni kipindi ambacho lazima wito wa ndani unaongea kwamba hapana, sasa nilipokaa hapa inatosha. Biblia inasema hivi: ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyokuwa ameyapata na wanyama aliowapata katika Padan Aramu, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamwandaa Labani Mshami, kwa kuwa akumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Biblia inatuambia kwa habari ya Yakobo kukimbia. Kuvuka yake ilikuwa ni ya kukimbia. Kumbe kuna wakati fulani katika maisha kuvuka kwetu kwenda hatua nyingine, panadai namna ya tofauti isiyo ya kawaida au isiyozoeleka. Mfano mzuri, unaweza ukapita katika maisha fulani, hatuwezi kujua Labani wako anaweza akawa labda ni ile ofisi unayofanyia kazi, na unaona kabisa kwamba ninahitaji kuvuka katika viwango vingine vya kipato kwenye maisha, ninahitaji kuvuka katika viwango vingine vya kiuchumi katika maisha, na hapa nilipokaa sasa inatosha, ninafanyaje? Ninafanyaje? Yakobo anatuambia kwa habari ya kivuko hichi kwamba kivuko hichi aliona kinamlemaza. Mahali alipokaa aligundua kabisa kwamba hapa nitalemaa, hapa nimepata mke wa kwanza, nimepata mke wa pili, nimepata mali yangu, lakini nina kwangu ambako Mungu ameahidi kunibariki. Kwa hiyo Yakobo ili kuvuka ilimlazimu mpaka amdanganye Labani kwa uongo. Yakobo alivuka kwamba nimwandae huyu Labani, lakini kipindi nimemwandaa nimkimbie. Lengo alikuwa katika kudanganya. Lengo lilikuwa katika hali ya kuchoka kukaa katika maisha yale yale ya kila siku. Lengo lilikuwa katika hali ya mtu ambaye ameshakata tamaa au ameshaona kwamba no, hapa nilipofika enough is enough, lazima nisongee mbele. Mungu ana namna nyingi ya kukuletea ujumbe huu wa kukuhimiza, kukutaka upige hatua moja kwenda nyingine. Mfano mwingine tunaweza kuupata hapa ni mfano wa kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza.
Ninakufundisha haya ili baadaye nikwambie kabisa kwamba usikate tamaa. Hata ugonjwa wa corona ni sehemu mojawapo ya kivuko ambacho watu wa Mungu wanatakiwa wavuke. Si mahali ambapo tutakaa milele, tutavuka hapo kwenda sehemu nyingine, ambapo katika kuvuka huko kuna mengi yatatokea. Kuna wengine kama sasa hivi tunavyosikia ulimwenguni kwamba kuna madaktari Ulaya wameona Yesu waende Kongo wakatafute chanjo kwa ajili ya watu wanaojitolea pale. Ni namna nyingi nyingi ambazo Biblia inataka ituambie kwamba kuvuka kupo kwenye kila jambo, hata katika hili pia utavuka katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema mambo yafuatayo. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia toka, ondoka hapo ulipo, maana hapo ulipo inawezekana kabisa nishindwe kukubariki. Hapo ulipo ulipokaa ni mahali ambapo hata baraka zangu zikija utachanganyikiwa. Toka hapo ulipo. Unajua kuna watu fulani Mungu anaweza akawabariki, na mara walipobarikiwa, kwa sababu hawakutoka, maisha yao yakabadilika na yakawa mabovu. Wakakuta baraka imegeuka kuwa mateso, baraka imegeuka kuwa mzigo, baraka imekuwa kitu ambacho akibebeki. Kumbe ulichotakiwa kutumia ile baraka, ulitakiwa uvuke kwanza, utoke, na ukishatoka Mungu akazitengeneze miundo, akatengeneze miundo mbinu sahihi ya hizo baraka zako kustawi na kukua. Biblia inaongea wazi kabisa kwa habari ya kuvuka. Kumbe kivuko muda mwingine kinamdai mtu kutoka mahali alipokuwa amestarehe, comfort zone. Natumia neno la Kiingereza tunasema comfort zone, mahali ambapo ni eneo ambalo wewe moyo wako umeshalizika, maisha yako yamelizika, maisha yako unaona yameshafika. Yani kuna watu wanaona wameshafanikiwa duniani, kwa hapo alipofika ameamua kulizika. Sasa Biblia inasema hivi, kuna watu walilizikaga, mmoja wapo ni Ibrahimu, lakini katika hali ya kulizika hakuweza kupokea baraka. Ndio maana Mungu anamwambia hivi, toka. Sasa kutoka sio process ndogo, kutoka ni kazi. Unajua, napokea simu nyingi sana kwa watu toka nimeanza kuonekana kwenye Chomoza ya Clouds TV. Nimeanza kupokea simu nyingi za watu, wala mchungaji, ninaomba uniombee, ninapita mahali fulani, unajua ni ndoa yangu, unajua ni maisha fulani. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna wakati mwingine unaambiwa toka. Maana yake sio kuikimbia ndoa, maana yake ni kutoka katika maisha uliokuwa umeyazoea. Ulikuwa unaishiishi tu kikawaida kawaida. Unatakiwa sasa uanze kuwa mtu wa maombi. Unajua sio kila mtu anaweza kukaa na kuomba. Kuna wengine wanataka kuombewa. Yes, unaombewa, lakini kuna wakati fulani hakuna mtu atakaye kuwa karibu na wewe, na ni wakati ambao bado unadaiwa kuvuka. Kuna wakati umelala kwenye kitanda unaumwa, yani hata mtumishi akija kuongoza maneno huwezi kuisikia. Ukisema, ukiambiwa sema baba, unasikia hata meno yamekuwa mazito baba, kwa sababu unaumwa. Lakini ni kila kipindi ambacho moyo wako unataka uanze kuomba, moyo wako unataka uanze kuomba kimoyomoyo. Hakuna anayeweza kukusaidia kuomba kimoyomoyo, ni wewe peke yako, na ndio kipindi ambacho unatakiwa kuvuka. Unajua kuna wakati fulani umejifungia nyumbani, kama tunavyoelewa katika janga la corona, ni kwamba dunia imefika wakati inajifungia ndani. Dunia kujifungia ndani maana yake ni nini? Hata ile access ya watumishi wa Mungu tuliozoea kwamba si nitampata mchungaji Joash bwana, yule anapatikanaga pale kanisani Kariakoo, basi mimi nione nitoke hapa niende nikamuone. Lakini sasa imefika kipindi hata huko kanisani neno la Mungu limekuja kuwa adimu, kwa sababu tumeamua tujifungie. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni wito wa watu wa Mungu kusimama na kuweza kuomba kwa ajili ya taifa, kulivusha taifa kwenda katika hatua nyingine. Maana ninaongea kitu kikubwa sana. Ninaposema tuvuke ng'ambo, na maanisha si kuvuka si mtu tu, kuvuka inaweza likavuka hata taifa. Kuna kama unavyoweza kukumbuka vizuri katika Biblia namna kundi la watoto wa Mungu la wana wa Israeli walivyovushwa kutoka nchi ya Misri ya utumwani kwenda katika nchi ya ahadi. Haikuwa kitu chepesi, ni sehemu ambayo walitakiwa watembee muda mfupi, lakini tunaambiwa miaka 40 walikuwa jangwani wakitembea. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na ajenda ndani yake ya kuvuka. Kwa hiyo kuvuka, unaweza wakati wa kuvuka vitu vingine vikabidi viondolewe. Sasa hutaki kukaa unalalamika, hutaki kulalamika, unatakiwa utulie, upige goti, mwambie Bwana, nataka univushe katika hili, siwezi kuvuka peke yangu. Na muda mwingine kuvuka kunahitaji watu ambao wamejikana mioyo yao na kuona kwamba okay, this now it's enough, lazima nivuke. Na nataka nikutie moyo na kukwambia kwamba inawezekana kwa kila anayeamini. Mimi namwangalia Namuangalia Samueli katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, nikimwangalia Samueli katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, nikimwangalia Samueli kuna vitu fulani ananifundisha yule kuhani wa Mungu. Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Hata kama upo na wewe uko na Biblia yako, unaweza kuwa na Biblia yako kwenye simu, ni vizuri ukasoma pia kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako ya mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kuenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Kwa lugha nyingine ni kwamba Samueli alilazimishwa kuwavusha wana wa Israeli kwa kumchagua mfalme mwingine kipindi tuna mfalme aliyepo madarakani. Huyu mfalme aliyepo kwenye kiti, Mungu alishamkataa, alishaonekana ana shida. Na kwa sababu Mungu alimkataa, alihitajika mtu anaitwa Samueli ndio aliyepewa mamlaka ya kuwavusha ili nani aweze kukaa kwenye hicho kiti tena. Sasa Samueli anapewa wakati mgumu na Mungu, anamwambia nenda kamtie mafuta Daudi. Sasa unaendaje kumtia mafuta Daudi kipindi Sauli yupo katika kiti? Kwa lugha nyingine, alikuwa anaona kabisa kwamba this is a death, hii ni hati ya kifo. Mungu ananitakia mabaya hapa, nitakii mema. Huyu mfalme akisikia mimi nimemtangaza mfalme mwingine huku na yeye yupo madarakani, alifanya sataniua. Kumbe wakati mwingine hata kuvuka kunaweza kugharimu hata maisha, lakini kwa sababu neno la Mungu ndio linalokuongoza, hawataweza kukuua, hawataweza kukufanya chochote. Ni kwa sababu ni Mungu aliyetamka baraka. Corona haitakuwa na nguvu juu yako. Corona haitakuwa na mamlaka juu yako. Corona haitakuwa na chochote. Unavushwa na nguvu za Mungu, si nguvu za wanadamu. Na Mungu akakupe neema katika Jumapili ya leo, ukapokee kibali pekee cha kuvuka hapo ulipo, na zaidi ya yote ukaipokee neema ya Mungu ipitayo akili zote na maarifa yote, ambayo itakuhifadhi na kukutunza daima hata milele na milele. Amen. Mpenzi mtazamaji, nipende kutumia muda huu sasa kukukaribisha katika madhabahu hii ya Chomoza. Unganisha moyo wako ili tuweze kuomba pamoja mahali kokote ulipo kwa utulivu kabisa. Inawezekana unasikiliza kupitia headphone, inawezekana watu kupitia TV. Naomba tu kwa utulivu wa moyo wako ungana nasi katika madhabahu hii ya Chomoza ili Mungu aweze kukuhudumia kwa njia ya maombi. Karibu tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Baba wa rehema na neema, mtoto wako tumesogea tena katika kipindi hichi cha ibada hii, tukiomba yaliyo haja ya mioyo yetu ifike mbele zako, yafike mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Bwana unaendelea kukiachilia kwa kila yule anayetufuatilia katika kipindi hichi. Yule ambaye ameumwa, amelala katika kitanda kwa muda wa siku nyingi, Baba naomba umponye. Yule mwenye magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya ukimwi, mahali kokote alipo, Baba uliye mwema, ninaomba uponyaji wako ufike na kumtetea na kumponya mahali kokote alipo anapotufuatilia. Roho Mtakatifu, wewe ulisema unalituma neno lako kwa ajili ya kutuponya, basi na Mungu na mimi nalituma neno lako, maana ulisema tumekukimbilia wewe tusiaibike milele, kwa haki yako utuponye. Basi Roho Mtakatifu, ninaomba uponyaji upite katika kila mmoja anayefuatilia kipindi hichi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ganga kila mioyo, ganga kila ndoa, ponya kila mahusiano ambayo Bwana yapo katika hali ya kuvunjika, na neema yako ipitayo akili zote na maarifa yote ikawatunze kwa wale ambao Bwana umewachagua na kuwatendea yaliyo mema. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikiamini umesikia, Mungu unayeishi. Amen. Unaweza kutufuatilia zaidi ibada zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwanza kabisa unaweza kutufuatilia kupitia KKKT Ushirika wa Kariakoo, akaunti ya Facebook, katika Instagram yangu yenye jina rev.aila, rev.aila. Na mimi naamini katika kipindi cha Chomoza utaiona ikitembea pale, unaweza ukanipata katika hiyo akaunti, lakini pia unaweza kwa ushauri na maombi ukapiga katika namba ya simu ya Vodacom 0747444401 kwa maombi na kwa ushauri, na unaweza ukajumuika kwa namna yoyote ambayo Mungu atakubariki na kugusa huduma hii sawa sawa na baraka za Mungu.
Na Mungu akutangulie na akutunze na akutetee tangu sasa na hata milele. Amen.